Wale mafans wa Kenya Breaking News, nimerudi. So nikirudi nikienda kwa mada direct, nataka kuongelea shule. Nimesikia on Monday shule zinafunguliwa. Na issue kubwa yenye ilikuwa shule zifungwe, zisifunguliwe, ilikuwa ni juu ya mvua, floods. Swali yangu inabaki nikiuliza Ruto ni hivi. Issue kubwa ya wewe kusema until further notice, na tena issue kubwa ya kusema shule zifunguliwe ni gani? Kwa ukijua kuna watoto wako, kuna wale wako boarding. Ukae ukijua kuna wale day scholar. Swali yangu ni kuuliza hivi. Ukisema watoto wafungue shule, mvua imeisha ama floods imeisha? Kama mvua imeisha ni sawa watoto wafungue shule. Lakini hata wewe mwenyewe unaona vile weather iko. Lakini shida ni moja. Serikali yetu ya Kenya haina mpangilio. Hiyo ndio kitu nataka kusema hivi. Serikali yenye iko saa hii haina mpangilio. Ni serikali ile imechanganyikiwa. Juu ukiona leo mtu anakuja kuambia shule inafunguliwa on Monday. Baadaye badala wange deal na hii mafuriko, wajue watoto watakuwa wanaenda aje shule. Hiyo ndio kitu hawaangalii. Wao wanasema tu shule ifunguliwe. Hatujakataa shule kufunguliwa. Wacha shule zifunguliwe. Na shule kama inaenda kufunguliwa, kusitokee maafa ya wanafunzi na kusitokee kisanga ingine. Juu tumekuwa flood, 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 floods. Na bado ndio hii inaendelea. Na ni dunia mzima. Na zile vitu zinafanyika nje ndio zinafanyika Kenya. Ni kutoka kuongeza kwa hiyo, sasa US imepatiana pesa ya watu wenye wameathirika na mvua. Hiyo pesa ingesaidia watu. Kwa hiyo government unasema ifunguliwe. Kuna pesa mlikuwa mmetenganga hapo nyuma nyuma ya mvua El Nino. Sasa hiyo yuko El Nino, hii ni El Nino. Mkasema mnanunua mabot. Hizo boats mkununua. Nairobi hata sasa ndio inaongoza sana kwa mafuriko. Yaani ukienda place mingi hapa Nairobi mpaka ufika mpaka airport ni mafuriko, mpaka mahali penye mafuriko istahili iko. So mimi naambia Ruto, kabla uongee kitu fikiria mara mbili. Wacha tu kuamuka unaitisha meeting State House. Yaani we imekuwa sasa ni meeting after meeting. Leo ukiitisha hii meeting, leo umeitisha ingine. Ukiitisha hii unaitisha hii. Sasa hii unaitisha maneno na watoto shule kufunguliwa Monday. Na unaona mvua bado inanyesha. Na bado unaitisha nini? Unasema shule zifunguliwe. Alafu mwingine anaitwa Machogu. Sijui Machogu, sijui ni nani. Pia ndio mwingine amechanganyikiwa na kama anapotezanga tu network totally kama line ya Airtel. Hakunanga kitu anajuanga anaongeanga. So mimi naweza ambia hii serikali hivi. Kama mko na mbinu nyingine ya kufanya watoto waende shule wafungue on Monday, tumieni hiyo mbinu. Lakini msipime Wakenya akili. Na msiwapime kabisa. Juu pia hao ni wanafunzi. Nyinyi unajua wenu wengine hata wanasomea sijui, wengine wanasomea hata nje ya nchi. Lakini sasa hao wetu wenye wanaenda wakirudi, wenye wako mabodi, na unapata paka mashule zingine maji bado iko ndani. Alafu unasema ati Monday watoto wafungue shule. Yule mzazi mwenye anataka mtoto wake aende shule, mtoto aende, juu mmewaharibia kutoka sijui last month watoto wakiwa wako kwa nyumba. Na sisi wazazi wote hawajiwezi. Kuna wale wenye wanasomea online na kuna wengine hawajiwezi. So ukiniambia mtoto aende shule, hiyo sijakataa, wacha watoto waende shule. Lakini angalia weather iko aje na angalia hii mvua inafika wapi. Lakini wacha tu kukwenda tu kwa, yaani wewe State House imekuwa ni mahali pa meeting kila siku tu. Meeting za maana ndio zenye hutaki kuita huko. Unaita vitu za ujinga ndio unaita State House. Mimi nakwambia umefanya vizuri kusema watoto wafungue, lakini shida isitokee, wazazi wasilie. Asante.